Mamlaka ya Usafiri wa Anga au kwa kifupi TCAA ni mamlaka ya udhibiti na imeanzishwa mwaka 2003 kwa sheria ya usafiri wa anga sura ya 10, na mamlaka hii awali ilikuwa ni idara tu ndani ya Wizara ya Uchukuzi wakati huo, kwa hiyo haikuwa mamlaka ya udhibiti kama ilivyo sasa. Lakini baada ya kuanzishwa tu kwa sheria niliyoitaja, ikawa sasa na majukumu ya udhibiti, ambapo kazi yake ya kwanza ilikuwa ni kusimamia usalama wa usafiri wa anga kwa maana ya safety na security. Kwa maana ya usalama ni kwamba tunahakikisha watoa huduma wote ambao tunawasimamia, nikimaanisha viwanja vya ndege, makampuni yanayotoa huduma za matengenezo ya ndege, marubani wanaorusha hizi ndege na wafanyakazi wengine wote ambao tuna majukumu ya kuwapa leseni kwa mujibu wa kazi zao, tunawasimamia kuhakikisha kwamba wanafanya kazi zao kwa mujibu wa sheria. Hiyo ni upande wa usalama. Pia kusimamia shughuli za kiuchumi kwenye sekta ya usafiri wa anga au economic regulation. Kwa upande huu tunaangalia soko la usafiri wa anga kuhakikisha kwamba linakuwa, kuhakikisha kwamba tunapata ndege zaidi nchini kwa kusaini mikataba na nchi mbalimbali ambazo tunakubaliana kwamba ndege zao zije na za kwetu zilizoko hapa ziende kule. Hiyo mikataba tunaita BASA au Bilateral Air Service Agreement. Alafu pia katika eneo hilo hilo la udhibiti uchumi, tunatoa vibali kwa ndege ambazo zinapita kwenye anga letu kwenda nchi zingine. Unajua nchi yetu ina eneo kubwa, kwa hiyo ndege zote zinazopita kwenye anga letu tunatoa vibali zipite, zile zinazopita moja kwa moja hazitui. Pia tunatoa huduma za uongozaji ndege. Huduma za uongozaji ndege ni kwamba ndege yoyote inayoruka na kutua ni lazima iongozwe na wafanyakazi wetu wa mamlaka ya usafiri wa anga. Zile zinazopitiliza kwenye anga letu kwenda nchi zingine na zile ambazo zinakuja na kutua nchini, ni lazima zinapoanza kuingia kwenye anga letu tuzipokee, tuziongoze mpaka zitue, na zile zinazopitiliza tuziongoze mpaka ziingie nchi nyingine, tunawakabidhi nchi nyingine waendelee nazo. Hizo ni huduma tunazozitoa. Pia katika hali ya kawaida, ndege inapokuwa iko angani, ajali huwa zinatokea. Ndege inaweza ikapotea. Ndege ikipotea, kuna utaratibu tunasema inatafutwa ili tuiokoe, tunaita search and rescue. Search and rescue inahusisha taasisi mbalimbali, hasa vyombo vya ulinzi na usalama kama jeshi ambao wana vifaa vingi na wengineo. Kwa hiyo sisi ndio tunao coordinate hizo activity, tunawaunganisha, sisi ndio tunawatafuta, tunawajulisha na kuwa coordinate hizo activity zao wakati wa hilo zoezi la utafutaji ndege ambayo imepotea. Pia kuna swala lingine, ndege imepata ajali au kuna tukio tunaita aircraft incident and accident. Uchunguzi wa ajali ya ndege unafanywa na Wizara ya Uchukuzi, kwa sababu sisi kama mamlaka ni waongoza ndege. Inawezekana na sisi tumefanya kosa katika uongozaji ndege huo, kwa hiyo hatuwezi kujichunguza. Kwa hiyo swala hilo linakuwa chini ya Wizara ya Uchukuzi ambao ni independent na hao wafanyakazi wako kule, lakini sisi tuna coordinate hizo activities zifanyike vizuri, lakini hatutaingilia ripoti ambayo itatolewa na wizara. Kwa hiyo hilo tu ndio jukumu letu. Kwa hiyo pamoja na majukumu mengine makubwa ndio hayo ambayo sheria hiyo ya sura namba 10 ilianzisha mamlaka iyafanye, na ndio tunayofanya. Mamlaka ya usafiri wa anga ambayo ndio sisi, kuna shirika hili linaitwa Shirika la Usafiri la Usalama la Usafiri wa Anga, ICAO. ICAO tunaita ni Specialized Agency of the United Nations, ni shirika maalum la Umoja wa Mataifa linalosimamia usafiri wa anga duniani. Hili shirika limeanzishwa mwaka 1944 kutokana na mkataba Wa Chicago. Tukumbuke mwaka 1944 ndio vita vya pili vya dunia vilimalizika. Na wakati huo kulikuwa na mkanganyiko mkubwa wakati wa vita vya pili vya dunia, ambapo usafirishaji ulisimama kabisa au uliathirika sana. Usafirishaji wa abiria kwa sababu ya vita. Ilikuwa kwenda sehemu moja hadi nyingine ilikuwa sio swala rahisi, ndege inaweza ikatunguliwa. Kwa hiyo baada ya vita ya pili kumalizika, nchi zikakaa zikasema hapana, sasa hivi ni wakati ambapo inatakiwa jumuiya ya kimataifa sasa ikae, warudishe yale mahusiano baina ya nchi na nchi, kwa sababu vita imekwisha. Kwa hiyo mkutano uliitishwa kule Chicago nchini Marekani mwaka huo 1944. Nchi zaidi ya 50 zilihudhuria. Nchi zingine hazikwenda kwa sababu ya hali ya usalama bado ilikuwa inatia mashaka kipindi hicho, lakini nchi zaidi ya 50 zilishiriki. Baada ya kujadiliana kwa muda, zilikubaliana waanzishe hili shirika la usafiri wa anga duniani au ICAO, ambalo sasa ndio litaratibu na kusimamia shughuli zote za usafiri wa anga duniani. Ndio likaanzishwa rasmi, na baada ya shirika hili kuanzishwa sasa, shirika hili likatengeneza taratibu mbalimbali katika viambatanisho vya mkataba huu wa Chicago ulioanzisha hili shirika la usafiri wa anga duniani. Viambatanisho hivyo vimeenda vikiongezeka mpaka sasa hivi vipo viambatanisho 19, tunaita technical annexes to the Chicago Convention, au ni mikataba midogo mbalimbali iliyoko chini ya ule mkataba mkubwa wa Chicago ambao kila nchi mwanachama lazima ziusaini. Ukiwa ni nchi mwanachama umepata uhuru, lazima usaini ule mkataba ili uwe mwanachama na kushirikiana na nchi zingine sasa kwenye usafiri wa anga. Sisi ni wanachama na jumla ya nchi ambazo zimesaini mkataba huu ziko nchi 193. Nchi ya mwisho kusaini ilikuwa ni nchi ya Sudani Kusini ambayo imesaini baada ya kupata uhuru wake ilivyotengana na Sudani Kaskazini. Kwa hiyo vile viambatanisho sasa 19 ndio vinatoa taratibu mbalimbali za namna gani usafiri wa anga uendeshwe. Marubani watakuwaje, usalama wa viwanja vya ndege utakuwaje, viwanja vya ndege vitakuwaje, hali ya hewa itakuwaje, yani upimaji wa hali ya hewa. Kila kinachofanyika kiwanjani kimetengenezewa utaratibu wake kwenye hivyo viambatanisho 19. Kuna watu kidogo wamekuwa wakichanganya mamlaka ya usafiri wa anga, mamlaka ya viwanja vya ndege, mamlaka ya hali ya hewa. Wanashindwa kuelewa nani ni nani na majukumu yake. Tofauti iliyoko kati ya mamlaka ya usafiri wa anga na mamlaka ya viwanja vya ndege na hao wengine niliowataja ni kwamba wale ni watoa huduma na sisi ni mamlaka ya udhibiti. Sisi tunawasimamia wote. Mamlaka ya usafiri wa anga inasimamia viwanja vya ndege vyote vya serikali, ukiacha vile binafsi vya serikali, nchi nzima. Kwa Tanzania bara. Kwa Zanzibar kuna mamlaka yake ambayo inasimamia kiwanja cha Abeid Amani Karume International Airport na Pemba. Lakini mamlaka yetu sasa ni mamlaka ya kimuungano ambayo inakwenda zaidi ni bara na visiwani. Kwa hiyo viwanja vya ndege vyote nchini tunavidhibiti kwa maana ya kuhakikisha kwamba vinatekeleza sheria za nchi. Kwanza, huwezi ukaanzisha kiwanja bila kutoa taarifa. Ni lazima tutoe muongozo, utueleze unataka kuanzisha kiwanja sehemu gani, unataka kiwe na sifa zipi, alafu tutakwenda tutaangalia eneo hilo kama properties za eneo lile linaruhusu kuanzisha kiwanja. Utatueleza unataka kiwe na ukubwa gani, tutaangalia. Unataka kiwe na huduma zipi, tutaangalia, alafu utatuletea michoro. Ni mpaka tuweze kuapprove ile michoro ndio uweze kuanzisha kiwanja cha ndege. Kwa hiyo kiwanja cha ndege ni sawa na mtoa huduma mwingine kama vile mtu mwenye ndege, mtu mwenye chuo cha marubani, labda Huduma za kuhudumia mizigo ya kwenye ndege, chakula cha kwenye ndege, yani wote wale ni watoa huduma viwanjani ambao wako chini ya mamlaka ya viwanja vya ndege, lakini wote hao kwa pamoja tunawasimamia. Ni watoa huduma ambao sisi tunatengeneza sheria ya kuwasimamia, tunawakagua, tunahakikisha kwamba sheria wanazifuata. Huwezi kuanzisha shirika la ndege hapa nchini bila kuthibitishwa na mamlaka ya usafiri wa anga. Sio kulianzisha tu nchini au hata kuingiza ndege nchini, ni lazima tutoe kibali. Kwanza, mtu yoyote anayetaka kuanzisha shirika la ndege, kampuni yake, hatua ya kwanza lazima uende kule BRELA. Hilo liko nje ya mamlaka yetu. Uende BRELA, kampuni yako isajiliwe kwa utaratibu wa serikali. Ukija kwetu sasa umeshasajiliwa na BRELA, utakwenda kwanza, tutataka upate kitu kinaitwa Air Service License, ambapo hapa kwanza kabisa tunaangalia kampuni yako, uwezo wako kifedha, una watu wenye utaalamu wa kuendesha shirika la ndege. Isije ikawa ni shirika ambalo unalileta leo linaanza kupata wateja alafu kesho limekufa. Utafrustrate watu. Inawezekana watu walishalipa tiketi zao alafu kesho anaambiwa shirika halipo. Hicho hatukitaki. Tunataka ukiingia kwenye soko uwe na uwezo. Hilo la kwanza. La pili sasa, tukishajiridhisha sasa, tunataka sasa hiyo kampuni ipitie hatua mbalimbali za kuisajili. Ni upande wa kiusalama sasa. Utatuthibitishia kama una ndege ambayo utaileta, ambayo sasa ina ubora. Tutataka sasa tukupitishe kwenye hatua mbalimbali. Kuna hatua kama 5 hivi ambazo hatua hizo zinachukua jumla ya siku kama 90 mpaka kukamilika. Kwanza utaleta proposal yako, kuonyesha hiyo nia ya kuanzisha shirika la ndege, tutaievaluate, tutakueleza taratibu ambazo zinatakiwa, utaelezwa taratibu. Alafu kuna documentation fulani fulani tunaita manuals. Shirika la ndege lina taratibu nyingi sana. Kuna manuals mbalimbali, wataangalia kampuni yako na personnel ulionao, wafanyakazi, taaluma zao, sifa walizonazo. Ni lazima kila mfanyakazi aliyeko, kama upande wa management imeeleza sifa zake, wafanyakazi watakao kuhudumia ndege imeeleza sifa zake, na wote uonyeshe unao. Alafu hatua ya tatu sasa utasubmit hizo manual. Sasa document zote zinaanza kupitiwa, zinasomwa mpaka mwisho. Zikisha somwa zote tukajiridhisha, tunaingia hatua ya nne, tunaita demonstration phase, ambayo sasa ndege tunataka sasa tuione, hao wafanyakazi tuwaone, na demonstration ni kwamba tunafanya kwa vitendo. Sasa utairusha, yani ni kama inaanzisha safari, ni mock, inaanzia kwenye kiwanja cha ndege, inahudumiwa mizigo, yani na itaruka na wale marubani, tunakuwa na rubani wetu ndani, maana tuna wakaguzi ambao ni marubani, wataangalia unavyorusha ndege mpaka unavyotua, procedure zote mpaka mwisho wa safari. Baada ya pale, hatua ya mwisho tunasema ni certification, ambapo sasa tukijiridhisha kama hatua zote zile umezikamilisha na tukajiridhisha kama hakuna mahali ambapo kuna makosa. Kama yapo hatutatoa, tutakwambia karekebisha hichi na hichi na hichi, utaenda kurekebisha, utarudi tena, tutafanya demonstration kwenye eneo lile tu ambalo hukufanya vizuri, ila kama umefanya vizuri tunakupa cheti chako, unaanza biashara ya ndege. Kwa sababu biashara ya ndege ina kanuni nyingi. Ni katika hivyo viambatanisho 19 ambavyo tunavisema, ambavyo ni vya kimataifa, sio vya kwetu, ni vya kimataifa. Kwa hiyo ni lazima utekelezaji wake ufanyike. Kwa hiyo kuanzisha shirika la ndege ni rahisi kama umejiandaa, lakini ni ngumu kama utakuja kujaribu, utakuta kidogo ni eneo ambalo litakusumbua. Ni kweli Rubani au mhudumu wa ndege au fundi ndege ni lazima apite kwenye mamlaka ya usafiri wa anga, tumwangalie uwezo wake na kumpa leseni. Wewe utasoma kwenye vyuo hivyo vyote ulivyovitaja, chuo cha urubani, utapita kwenye chuo cha ufundi wa ndege, kuna wengine tunaita ma flight operation officer, wale wanaohudumia ndege wale, ma dispatchers wale. Wote hao wataenda kwenye vyuo. Lakini sasa ili